Inaendelea. Mambo yetu yote, najua Mungu atatujalia hata tufanye mengi. Na mimi vile nilisema jana, nashukuru kwa ile nafasi nimekuwa nayo hapo mbeleni. Nimepewa na Wakenya nafasi. Wakanipea nafasi nikatumikia katika pale nilikuwa, na mimi kwa roho yangu sina maneno ya chuki na sina ile hatred na sina mambo ambayo ni ya kunikwaruza roho. Mimi sina. Na hata yule amechukua hiyo kiti pia ni Mkenya, mimi namtakia kila laheri. Na kwa ile ujuzi nimekuwa nayo kwa hiyo kiti, kwa hiyo miaka nimekuwa hapo michache, Mungu akinipea nafasi, hata mwenye amekalia kiti akiniuliza hapa kuna edanga aje, mimi namueleza kiroho safi. Kwa sababu mimi sitaki kuwa mbinafsi, kwa sababu whatever we would want to do, whatever I may want to do, all our ambitions and aspirations, everything we seek to do, haiwezi fanyika bila baraka. Na kwa hivyo bariki wengine, wewe achilia maneno, ukae mtu free bila maneno mingi kwa roho, fanya kazi, Kenya iende mbele namna vile inayostahili. Sasa hii ambayo tumekuja kulaunch siku ya leo hapa, na mnaiona hapa ni maridadi. Na mimi nawashukuru sana ambao wote mmeshiriki. Wale walipewa kazi ya ufundi, wale walipewa kazi ya mkono. I can guarantee you, hii ujenzi ambayo iko hapa, mtu hata akiwaambia hii ni nyumba ya mtu mkubwa sana hii Kenya, anaweza kubali ya kwamba hii ni nyumba ya mtu mkubwa hapa Kenya, sio? Hiyo ni kuonyeshana ya kwamba watu wa mjini pia na watu wa Kiharu sub county, Kiharu division pia ni watu wakubwa, kwa sababu hii ni nyumba yao. Na hii ujenzi itakuwa inasimamia maofisi kadhaa. Ofisi ya kwanza ambayo iko hapa mpaka na balcony ni ofisi ya Assistant County Commissioner ambayo itakuwa hapa. Tuko na ofisi hapa chini pia ya chief. Tuko na ofisi ya Assistant Chief. Watu wa lands, watu wa mashamba pia wao walikuwa wameuliza tuwape ofisi, na hata sio kuuliza, hiyo ofisi.